Baada ya kutikisa na mvumo wa radi ambao ngoma hiyo ilikuwa ikionyesha kwa anamwimbia mke wake wa hivi sasa ambao amefunga ndoa hivi karibuni, ALIKIBA anakuletea ngoma nyingine, yani mdundo mwingine ambao anawashirikisha kundi kutoka nchini Kenya linaenda kwa jina la H-Arts ambalo limefanya baadhi ya ngoma kadhaa hivi ambazo zimeweza kukubalika, lakini ngoma ambayo imo kwenye listi na mpaka hivi sasa bado ina trend ni ngoma ya Uliza Kiatu. H-Arts ni kundi ambalo linafanya vizuri katika mziki wa huko nchini Kenya. Hivyo basi ALIKIBA ameingia studio na leo ameweza kuposti clip ambayo ilikuwa inaonyesha kuwa wako wote studio akiwa na rekodi, na inasemekana kwamba ngoma hii hapo ni ya ALIKIBA wala sio ya H-Art. Kwa hiyo tutegemee kitu kikubwa kutoka kwa ALIKIBA, na kama unavyokumbuka ALIKIBA aliwahi kufanya ngoma moja na Sauti Sol kutoka nchini Kenya. Kwa hiyo ameona si mbaya akifanya pia kolabo nyingine, kwa sababu hao ni mashemeji zake kutoka nchini Kenya, ambapo yeye ametoa jiko kule. Kwa hiyo si mbaya, ni mwanafamilia naye. Tutegemee kitu kikubwa sana kutoka kwa ALIKIBA, na hicho ndo ambacho kinakujia hivi karibuni kutoka kwa ALIKIBA the King Kiba. Endelea kubaki na Dibash TV, tutakujuza yale yote ambayo itaweza kuendelea. And guess what? Bofya subscribe kisha alama ya kengele ili upate notification kila inapoweza kuingia taarifa au video yoyote mpya hapa hapa Dibash TV.